Mbili, lakini nitafafanua tu kwa upesi tu kwa haraka haraka, alafu ndio ninene baraka na tutakuwa tunaondoka kwa sababu ya wale wanaenda kazi. Mathayo Mtakatifu 24, Matthew 24 verse number 20 inasema, ombeni ili kukimbia, ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwako na dhiki kubwa ambao haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwepo kamwe. 22. Na kama siku hizo zisingalifupishwa, usingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupishwa siku hizo. Wakati wa mtu akiwaambia, tazama Kristo yu hapa hapa na huku na kule, musisadiki. Bwana asifiwe sana. Biblia, Yesu ananena na wanafunzi wake na kuambia ya kwamba ni wakati ambapo ni wa kuomba. Sema wakati wa kuomba. Akawaambia ya kwamba ombeni sasa, hoyai ihinda rĩrĩ. Yaani the opportunity ilikuwa imepatikana ambayo ni ya kuomba Mungu. Leo tuna aina nyingi sana tumewahi hapa ya kwamba njia za kuomba Mungu. Kuna wakati ambapo tunaomba kwa sababu tuna mahitaji, na kuna wakati ambapo kuna njia ya kumshukuru Mungu. Amen. Sasa Mungu kupitia Yesu mwana wa Mungu alikuwa anasema ya kwamba wanafunzi walikuwa wanaambiwa waombe kwa sababu kuna uhatari mbele yao, na ile uhatari wanaambiwa ya kwamba itakuwa wakati ambapo ya kwamba isiwe wakati ambapo ni wa baridi ama wakati ambao ni wa Sabato. Amina.
Amen.
Na ile uhatari Yesu alikuwa anaona ya kwamba kuna watu watakuja, aidha waweze kuwagawanya, aidha waweze kuwapiga na waweze kudanganyika katika mioyo yao. Maana ukisoma hapo chini anawaambia kutakuja manabii wengine wa uongo, wengine akawapatia maneno mengi sana, ilikuwa ya kuhatarisha. Kwa hivyo topic ya leo ni kusema ya kwamba katika kuomba, amina.
Amen.
Katika hali ya kuomba kuna mambo ambayo moja nataka kuinena ambayo pengine haujawahi sikia, ya kwamba katika hali ya kuomba kuna kuondolewa mabaya, kwenda kuhererio uhuru. Katika kumshukuru Mungu, vile ambavyo tumekuja leo kumshukuru, katika hiyo hali ya kumwambia ni asante, kuna hali moja na nyingine inaweza ondoa mabaya. Namba 2, ile ambayo nataka kusisitiza asubuhi ya leo, Yesu akawaambia ya kwamba, amina, kama siku hizo hazingefupishwa, siku ambazo zilikuwa za machozi, siku ambazo zilikuwa na uhatari, siku ambayo ilikuwa imewasukuma sawasawa, mahoya ni makuihagia maũru.
Amen.
Ngai wakwa. Brethren, maombi haya tunaoomba, tunapokuja katika mlima wa maombi, kuna hali ambayo inaweza tuma ghadhabu na mabaya ya Mungu iweze kufupishwa. Jina la Bwana liinuliwe. Danieli wakati alijua miaka 70 ya mateso, kile ambacho alienda kufanya, alipiga magoti yake akalilia Mwokozi kwa sababu ya siku zile 70. Si ndivyo Danieli inasema, Danieli 9. Haleluya. Na sasa kile ambacho nataka tuelewe siku ya leo katika hali ya maombi ni gũkuagĩrĩria gũkwĩhagia maũru. Maũru no makorwo me maingĩ mũno. Amen. Rora mũndũ mwĩre mathĩna maku nĩ gũkwĩhio makwĩhĩtie. Ile mashida ambayo tulikuwa tupitie Timothy 2 ni kwa sababu ya nguvu za Mungu na maombi Tuma mambo mengine yaweze kufupishwa. Bwana asifiwe sana. Kuna vita Baba wetu kupitia tu maombi ambayo tunaomba. Haha. Ile ambayo tunalilia Mungu, hata hii ambayo tumeanza siku ya leo, tamakane megũkuhĩhia maũndũ. Tokorwo mũndũ wa Ngai wandĩkĩirwo ũgathĩna mĩaka wĩna igana thaa ici. Unawezekana mtu ambaye alisema miaka yake vizuri ni Haro. Sasa tunajua anaelekea 55, 54 hapo. Na yeye hakutudanganya. Sasa hiyo miaka uko nayo mpendwa, ikiwa una 40, watu wa 40, ikiwa una 50, toko wandĩkĩirwo ũgathĩna 30, ũgerere werũ tha thĩinĩ wa mahoya Ngai nĩakuĩhagia. Kwĩ mũndũ ndĩrarĩria katika hali ya maombi na katika hali ya kutafuta Mungu, Jesu akĩmera hoyai. Amen. Rĩu ũmũthĩ twenda kũmwĩra atĩrĩ, tũgĩcokia ngatho, angĩkorwo twatarĩirwo gũka kama ulikuwa umewekewa agano na yule mwovu shetani ya kwamba utalala hospitali, kuna wiki moja utalala, Mungu atafupisha. Ona ndwakoma. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu katika maombi we nĩarengarengaga, hatirĩ handũ hangĩhutĩtie. Thomete ngaigua ya kwamba Mungu anaweza fupisha fupisha. Kama hawangeliomba, wanaambiwa ya kwamba kama sio Mungu. Bwana asifiwe sana. In the prayers, my beloved brothers and sisters, Ngai nĩatũmaga matukũ ma ũũru magakuhĩha. Amina. Mungu anasababisha masiku ya machozi yanakuwa machache sana, na kile ambacho kinaweza tusaidia. Sitaki kupotea katika siku ya leo, maana leo ni ya shukurani. Ni vizuri kumwambia Mungu wa mbinguni ni asante. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kichwa cha ujumbe wetu leo ilikuwa ya kwamba siku za ubaya Baba anaweza fanya ziwe fupi. No wĩre mũndũ wa gũkũ hau mũriganĩtie wanjĩrĩrie gũkuhĩrĩria.
Maombi inafanya ubaya inapungua kabisa na inaisha.
Yaani hata ghadhabu yake, hata hasira yake inabadilishwa na maombi. Bwana asifiwe sana. Huyu mtu ambaye anaitwa Jona, wakati alienda Nineve ilikuwa imetenda dhambi, lakini wakati waliambiwa walienda kwa maombi, si ni kweli? Na walipoenda kwa maombi, ile ghadhabu ya Mungu ikaweza kuondoka, yaani hiyo ikaweza kufagiliwa ikaenda. Ugo mahoya no macenjie marakara ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Na sehemu moja ya maombi ambao wanaambiwa waombe, ninataka kuingisha ombi la shukurani, yaani kumwambia Mungu wa mbinguni ni asante. Bwana asifiwe sana. Psalms 138, mahali ambapo tunajua tumalizane naye ndio tuweze kusema neema. Maombi inaweza fupisha ghadhabu na siku za ubaya. Bwana asifiwe sana. Nitashukuru kwa moyo wangu wote. 138 verse 1. Nitashukuru kwa moyo wangu wote mbele ya miungu. Nitakuimbia zaburi. Nitakusujudu nikilikabili hekalu lako takatifu. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako. Siku ile, amen. Namba 3 na okwendaga, siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi kwa kunitia nguvu. Ee Bwana, wafalme wote wa dunia watakushukuru watakapoyasikia maneno ya kinywa chako. Naam, wataziba njia za Bwana, kwa maana utukufu wa Bwana ni mkuu sana. Bwana asifiwe sana. Katika njia ya ile mambo ambayo nimesema ya kwamba Mungu anaweza tuma ya kwamba siku za ubaya ziweze kufupishwa. Maombi type moja ni katika hali ya kumshukuru Mungu, ni katika hali ya kumwambia ni asante. Inawezekana si mambo mengi ambayo umetendewa Bwana wapendwa, lakini mimi nilikuwa ninahesabu nikaona ya kwamba katikati ya wale mambo mengi Mungu ametufanyia ni mambo makuu sana ambayo tunastahili ya kwamba tumwambie Mungu wa mbinguni ni asante. Nimekumbuka hapa watu wamepona, Nikakumbuka hapa watu vile ambao amewatendea. Basi Daudi anamwambia kwamba yeye atamshukuru na moyo wake wote. Na moyo wake, yaani kusema moyo wake wote, ndegwĩtigĩria. Hatabakisha kitu hata moja, ataweza kumshukuru Bwana. So ombi ambalo Mungu wa mbinguni tunapomuomba siku ya leo ni kumwambia tu Bwana kwa matendo yale ambao umetutendea, kwa umbali ambao umetutoa, Jehova, tunasema ni asante. Tumeenda safari za mbali na za karibu, ewe Mungu umetuonekania. Anazidi kumwambia atamwimbia mpaka wimbo wa Zaburi, nitamsujudu nikikabili hekalu lake takatifu, nitalishukuru jina lake. Akisha kumshukuru na moyo wake, anashukuru jina lake liyo takatifu. Mahali ambapo napenda ni ya kwamba maana ameikuza ahadi yake kuliko jina lake lote. Amen. Katika kumshukuru Mungu kuna mambo hukua. Katika kushukuru Mungu kwa maundu makuraga. Na yakikua, yeye ndiye anaachilia, anaimwagia maji. Unaweza kuta wapendwa, nimalize na hii ya kwamba unaweza kuwa umeomba miaka mingi sana na uombee jambo fulani na uone alijatendeka. Si tunaombagie, huwa tunaombea mambo. Sasa siri moja ya katika maombi ni kumwambia Mungu ni asante. Sasa unaachana nayo, unamwambia hata kama haijafanyika, Baba napenda nikushukuru. Njia ya kushukuru ni gukuria ikuragia, inakuza kile ambacho pengine kilikauka. Yeye katika kumshukuru Mungu anakuza lile jambo lolote ambalo unaweza kumshukuru. Hiyo jambo ambalo umekawia na uona ya kwamba haijatendeka na umeiombea sana, sasa wachana nayo mara hii. Shukuru Bwana, mwambie Bwana ni asante. Kupitia kumshukuru atatuma ya kwamba kila kitu ambacho kilikuwa ndani yako kitaanza kukua. Hata kuna watu ambapo wame lose hope na imani yao imeisha. Bwana anahitaji ya kwamba uweze kukua, sio ya kwamba uwe dormant, sio ya kwamba uwe guba. Mshukuru ili jambo likue. Kuna watu vipawa ziliisha ama zingine zilienda zikadidimia. Wakati tu ambapo unamshukuru huyu Mungu, kumwambia ni asanti, yeye anakuzaga ushuhuda. Bwana asifiwe sana. Nĩameragia kĩndũ kĩngĩ. Licha ya hiyo ambayo umeingojea kwa muda, yeye anasema ya kwamba anakuza ahadi kuliko jina lake. La Mungu linasema hivi wapendwa, ya kwamba aliahidi Ibrahimu miaka mingi iliyopita, na akakaa miaka mingi sana, kwa sababu kazi yake ni kukuza ile ahadi. Akakuja akaitimiza. Mpaka saa hii tunaijitanisha na jina la Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kwa sababu Mungu anakuza ahadi zake. Katika maombi anaweza kukuza ahadi ile ambayo alikuahidi miaka mingi iliyopita, na umeiombea umechoka. Sasa wachilia, mwambie Baba ni asante. Utakapo tu mshukuru Mungu, maana asante ni shukurani, ni kumwira ni wega, ni mlango uliofunguka, na yeye hatang'eng'ana kuachilia jambo lingine liweze kukua ndani yenu. Bwana asifiwe sana. Ni ombi langu ya kwamba katika mlima huu wa maombi, wiki hii ambao utakuwa na maombi, kile ambacho hakijawahi kuwa ndani yako kianjie gukura thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Only kwenda mbele za Bwana kumwambia ni asante. Vipawa zingine zianze kukua. Amen. Baraka zingine zianze kukua. Watu wakue kiroho kwa sababu tu ya kumwambia Mungu Ngai akũrie aitĩrĩrie maĩ. Na lakini mwĩre andũ a Ngai, Bwana asifiwe sana. Unaweza panda spinach kama zingine nimebarikiwa hapa na mtu mmoja wetu. Udumu kumwagia maji hapo yage gukura. Yage gukura. Kuna kasehemu kamoja kangu pale ambapo nimehamia, ile miti yote kule nimepanda iko sawa, lakini kuna mahali tumepanda na mama madhabahu miti miwili, na ni ya pesa kidogo, tunapanda hiyo inakauka, tunarudia ingine. Mpaka nikamwambia hapa, wacha kupanda sasa hapa. Hapa panahitaji nimwage mafuta. Nimwage mafuta. Bwana asifiwe sana. Si kwa sababu maji haumwagi. Amen.
Kũrĩ ona andũ a kĩroho gũkũ tũhũtũra tũhurutagĩra kahurutĩro kahurutĩro kahurutĩro, ndarakũra ndarakũra. Amen. Kĩrĩa arabatara nĩ atĩ thĩinĩ wake ndarĩ ngatho, nĩ arabatara owe mwenyewe ashukuru Mungu wa mbinguni, hata kwa sababu ya shida hii, hata kwa sababu ya moto hii nimepitia, Baba ninasema ni asante. By the way, njĩra ĩmwe ya gũkũra kĩroho nĩ gũcokagia ngatho, ti kũnugunĩka. Baba wabariki. Ninawaacha na hii, kama unataka kukua hata maishani mwako, koragwo mũndũ wa gũcokia ngatho. Si uniangalilie mtu mwambie shukuru. Haleluya. Kwa sababu kuna watu hata wakifanywa vizuri, athuri na atumia, ni wakati uliwaambia wanafunzi wako waweze kuomba, na ili ya kwamba wakati wa baridi, wakati wa Sabato ambao ungekuwa hatari juu ya maisha yao, kawaambia ya kwamba Mungu wa mbingu na nchi ya Father, ya kwamba kama siku hiyo haikufupishwa, Bwana, wangepitia mambo magumu na makali. Nimefunza watu wako kuhusu kushukuru Bwana, maana ni njia moja ya kuomba ambayo inaweza tuma tukue Bwana, tukue katika hali ya kiroho, tukue maishani mwetu Jehova, na kana kwamba kuna dormant katika maisha yetu, tunakuamini sasa hivi hatutanungunika Jehova, hata wafanyabiashara, hata katika hiyo ndoa na jamii, Baba wetu tutakushukuru. Hata kwa wale watoto wetu wako ng'ambo, Baba tutakushukuru katika jina la Yesu. Hatutanungunika ya kwamba nchi yetu ni ukavu, ya kwamba ina ukame. Tunapotoka hapa Jehova, katika ibada ya leo tunakushukuru Bwana, umetenda mema Baba. Asante Jehova kwa proje zote za kanisa hii. Jehova uinuliwe. Asante Bwana kwa yale mambo umetutendea na yale ambayo unaenda kutenda. Tuna kila jambo Mwokozi ya kusema ni asante. Uinuliwe na uabudiwe. Tunapokushukuru Jehova, tunajua leo kuna mambo mema yatakuwa ndani yetu Jehova. Baba, kumwagilia maji na kupanda, hiyo ni jambo moja, na kuna hiyo ingine Bwana, lakini kukuza akili wakuragia gai. Baba wetu, tuna imani ya kwamba utaachilia katika dhabihu ya shukurani, kutakuwa na kukua Bwana, sasa na milele. Jehova, watu wako muwatendea mema walio hapa Jehova, kwa ishara moja na nyingine tumeinua mikono yetu juu. Baba wetu, tumekushukuru kwa taifa la Kenya, umetuhifadhi kuwa hai. Asante kwa kanisa la Berea, asante kwa Rehobothu, asante kwa Shilo, asante kwa Emmanuel Guru Church. Umekuwa mwaminifu, umekuwa nasi safari za mbali na hata za karibu. Kila jambo umetufanyia na tukasahau kusema ni asante. Tumeinua mikono yetu kwa ishara, tumesema ni asante. Hata kuwa na uhai tumesema ni asante. Chakula na cha kunywa tumesema ni asante. Kupata karo ya shule tumesema ni asante. Kuwa na kazi Baba, kuwa na biashara, kuwa na miguu, kuwa na kila sehemu katika mwili wetu, hakuna sehemu hatuna. Jehova Emmanuel, tunasema ni asante. Na ile sehemu umetupatia, kila kiungo kinafanya kazi, tumesema ni asante. Uinuliwe na uabudiwe. Abba Father, wakati na saa hii, pokea shukurani zetu. Umetenda mema Bwana. Tunapoona kwa sababu ya kesho Bwana, na Wednesday na Thursday na Friday na Saturday na hata Sunday, Jehova, tuko mikononi mwako. Watu wako utawalinda Bwana kila asubuhi, atakayekuwa anaongoza na hata mwalimu wa Bible study, watu wako wakitoka mbali na hata karibu, watakuja na baraka katika jina lako takatifu. Asante Mungu Baba, maana umekuwa mwaminifu. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baraka za Ibrahimu na Isaka zikawe juu ya kila mmoja. Jua la wema likaweze kuwazukia. Baba, bariki chakula chenu na maji yenu. Mungu wa mbinguni awalinde, abariki kazi ya mikono yenu. Neema ya Mungu ikaweze kuwatosha. Watakuwa na ndege Bwana walinde, na magari Bwana walinde, na moto Bwana alinde, milango mingi iwafungukie. Baba wetu akawafiche, anapowakumbuka anikumbuke. Na amani ya Bwana ambayo imepita fahamu zote ikawe juu yenu na juu yangu, kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen.
Nake mũtumia ũmwe agĩcemania na Jesu akiuga, nĩ kaba nda ĩrĩa yagũciarire ona nyondo iria wongire. Nake Jesu akiuga ũũ, kaba ũrĩa anyitaga kiugo kĩa Ngai na agakĩrũmia na agagĩtũũria. Baba wetu awabariki na watende mema. Kesho ni siku nzuri ya.